Wakiamua unakaa kipara na wako na nywele zako.
When they decided to make you bald, they have your hair.
Sio mimi lakini.
Not me, anyway. Not pastor, anyway.
Sasa we niambie,
Now tell me,
hizo si zangu, ni za madhabahu za wenyewe zililetwa kuvunjwa.
those are not of pastor, but they are altars of people that were brought here to be broken.
Watoto wetu wa kike siku hizi wanavaa hivi, kifua kiko uchi, tumbo liko uchi, nguo zimewabana, nywele ni hii. Mtu aseme amen. Nimeongea ukweli tu, kasirika tu.
Our female children nowadays looks like that. They are.
Naongea ukweli lakini
Am I talking the truth, really? Pastor asks.
unajiuliza, mtoto wangu hii nani amekufundisha?
You ask my child, who taught you how to dress like this?
Madhabahu ya kwao.
The altar of their family.
My dress my.
Nguo yangu, chaguo langu.
Na nyinyi wanaume mkiwaona mnawakimbilia kama keki.
And you men, when you see them, you run to them like a cake.
Unaacha mke wako ukikimbilia mwanamke kama huyo, kumbe hujui ni madhabahu ya mababu ya kitambo.
You leave your wife running to such a woman, yet you don't know those are the altars of your grandparents.
Leo kila madhabahu inayokutesa ivunjwe mara moja katika jina la Yesu Kristo.
Today, the altar that afflicts you be destroyed once in the name of Jesus.
Unafikiria wewe ni .com na wewe si .com.
You think you are .com and yet you are not.
You are old com.
Wewe ni mtu mzee wa zamani.
Haya madhabahu
These altars,
yalikuwa ya wazee,
they belong to our old people.
wakaachia kizazi chetu.
They left to our generation.
Sasa wewe utaoa nani ikiwa madhabahu ya kwenu kuna huyo mwanamke? Utaoa nani?
Now, who will you marry if in your altar there is that woman? Who will you marry?
Unaoa mke lakini huyu anakuja kwa ndoto huyu.
You marry a woman, but this one comes in your dream.
Unazaa mtoto anavaa kama huyu.
You give birth to a child dresses like this one.
Maana hii ilikuwa roho.
Because this was a spirit.
Hakuna mtu atamvalisha hivi.
There is nobody will dress you like this.
Chini inakaa kama samaki,
Down it looks like fish.
kifua ni mwanamke, mavazi hakuna.
The chest is of a woman. There is no dress.
Our generation hatujui madhabahu ilitoka wapi.
Kizazi chetu. We don't know where the altar came from.
Kila madhabahu isiyo ya Mungu kwenu ivunjwe kwa jina la Yesu Kristo.
Every altar that doesn't belong to God in your life be broken in the name of Jesus.
Kila wakati nikiwaongelesha kuhusu madhabahu nasema, Pastor Ezekiel unahubiri nini?
Every time I talk to you about the altar, you ask Pastor Ezekiel, what are you preaching about?
Now look at them.
Sasa waangalie.
Wewe kwako uko na dispenser ya maji.
In your home, you have water dispenser.
Angalia dispenser ya babu yako.
See your grandfather dispenser.
Hii ndio dispenser, ina dispense water.
This is dispenser.
Hata mimi nilizaliwa huko ushambani.
Even me, I was born in the rural there, Pastor says.
Wewe hata kama mtu anatengeneza nyungu hii inapika nini?
If somebody is really molding a pot, what does this pot cook really?
Iko na kazi yake tu.
It has its specific job.
Na hii unawekea nini?
What can you put in this one?
Wewe nawe amka. Nani aliwaambia msumbue watu? Amka.
Now you wake up, who told you to afflict people?
Shingo yako ivunjike tu.
May your neck be broken.
Hii unawekea nini?
This one, what can you put in such a pot?
Waliokuwa wanaitengeneza walijua
Those who potted them, they knew that that belongs to the altar.
hiyo ni ya madhabahu. Hii imetoka Western jana.
This came from Western yesterday.
Kwenye karne hii, hichi kiti unafanya nacho nini?
In this generation, what are you doing with such a seat in this century?
Kila madhabahu ulioachiwa
Every altar that was left for you,
kwa kujua na kwa kutojua
knowing and unknowingly,
ibomoke leo kwa jina la Yesu Kristo.
be destroyed today in the name of Jesus.
Na usipoivunja
And if you don't break it
ujengee mtoto wako madhabahu yako
and build for your child your altar and your God,
na Mungu wako, hii madhabahu itaanza maneno.
this altar will start doing things.
Na ikianza maneno,
And when it started things,
utazeeka ukiona watoto wako wakipotea na huna kitu cha kufanya.
you will get old as you see your children going astray, but you have nothing to do.
Hautakuwa na kitu cha kufanya.
You will have nothing to do.
Mwanangu, nini imekufanya unavaa hivyo?
My child, why do you dress like that?
Ninavaaje?
How do I dress?
Kwani madhe wewe ulikuwa unataka nidu nini? Nimevaaje?
Mom, what did you want me to do? How have I dressed?
Kijana wangu, kwa nini umeachana mke wako umechukua huyo mwingine?
My son, why have you left your wife? You have taken that one.
Can't you remember that woman
Je, unakumbuka huyu mwanamke
on your grandfather's altar?
katika madhabahu ya babu wako?
Wewe hujawahi kutana na hiyo madhabahu ya babu yako, hujui hiyo mwanamke iko hapa.
You have never met with that altar of your grandfather. You don't know that woman is there.
Watoto wote wa kike hawaoleki, huyo mwanamke ako hapo tu.
All your daughters can't get married because of that woman.
Hizi vitu ni madhabahu ya hapa Kenya.
These things are the altars of Kenya here.
Angalia vile watoto leo hii wanachinjana, wavulana na wasichana.
See how today the children are slaughtering each other, female and male.
Hakuna maandamano inaweza kuondoa watu kuuana.
There is no demonstrator that can stop people from killing each other.
Tuvunje madhabahu ya ukoo, tujenge madhabahu ya Yesu.
Let us destroy the family altars and build an altar for Jesus.
I warn you.
Ninawaonya.
Usipogharamika na ukamjengea mtoto wako madhabahu.
If you don't take the cost and raise an altar for your child,
Wazee waligharamika wakajenga ile madhabahu.
the ancestors were costed and built such an altar for them.
Kenya hii ukitaka kuwa kiongozi, nenda kwa jamii ile wakuteua kuwa jamii ya wazee, nenda kwa jamii nyingine ya Wakikuyu wakupeleke kule kwa Mumbi, wakupeleke Mount Kenya. Wazee wanaitwa aje wale wazee wengine? Njuri Ncheke wa kuanoint. Nenda Mijikenda kwetu, alafu wazee wa Kaya wa kuanoint. Nenda Western kuna wazee watakuanoint. Nenda Ujaluoni kuna wazee wataku, nenda Turkana.
In this Kenya, if you want to become a leader, you must visit some altars of certain communities for them to anoint you to become one.
What are those?
Hizo ni nini?
Those are altar priests.
Hao ni makuhani wa madhabahu.
Hao wazee ni makuhani wa madhabahu.
Those elderly men are the priests of the altars.
Na ninaomba kuinuke makuhani wa
And I'm praying